Karibu katika meza ya waandishi, na hii leo katika meza yetu ya waandishi tukiangalia basi Ijumaa ya leo yale tutakayomulika ni pamoja na uchaguzi huko nchini Kenya, hali kadhalika uchaguzi unavyoendelea kule Angola na swala la sensa kwa upande wa Tanzania. Kuweza kuzungumza na kuungana nayo basi naungana na waandishi wenzangu kuzungumza haya kutoka Dar es Salaam Tanzania, tunaungana naye Dinnah Chahali, na kule Mombasa Kenya Libert Adede. Hali kadhalika maeneo ya Eldoret nchini Kenya tunaungana naye pia mwandishi Clinton Omwange. Karibu tufuatane. Tumeona kwenye chaguzi mbalimbali ambapo hivi sasa mnafuatilia upande wa uchaguzi wa magavana, pengine yale ambayo Wakenya wanaweza kusema kwamba wiki hii mtayakumbuka.
Ni kweli Bwana Sunday Shomari kwamba muungano wa Azimio chini yake kiongozi ambaye ni Mheshimiwa Raila Odinga na yule mgombea mwenza wake ambaye ni Mheshimiwa Bi Martha Karua waliweza kuwasilisha kesi kotini kuweza kupinga kuteuliwa ama kutangazwa kwa naibu wa rais ambaye alikuwa ni kiongozi wa chama cha UDA aliyekuwa anagombea urais kupitia chama cha UDA kuweza kutangazwa kuwa rais mteule na yule afisa mkuu wa usimamizi uchaguzi hapa nchini Bwana Wafula Chebukati. Katika kesi ambayo imewasilishwa mahakamani bado tunaendelea kusubiri chini ya muda wa siku 14 ambapo majaji wataweza kuamua. Raila alisema kwamba ana imani kwamba ni ameshinda huu uchaguzi wa urais na bali sio kiongozi wa UDA ambaye ni William Samoei Arap Ruto. Bwana Sunday Shomari.
Bila shaka, na pengine si hayo tu, kuna magavana ambao sasa ndio uchaguzi unaendelea, kuna walioapishwa, kuna ma MCA, kuna wale ambao wametoka kwenye kambi moja kwenda nyingine. Upande huo mmeshuhudia nini hasa kwa upande wa wale ambao wamekuwa wakiruka kambi kutoka moja kwa mia nyingine?
Ni kweli Bwana Sunday, leo pia hapa nchini Kenya tulikuwa na shughuli muhimu zaidi ambayo ni ya kuwaweza kuapisha magavana, na tuweze kuwakumbusha kwamba Kenya iko na majimbo 47, lakini wale ambao waliweza kuapishwa ni magavana 45. Hii ni baada ya uchaguzi katika kaunti mbili ambayo ni kaunti ya Mombasa na kaunti ya Kakamega kuweza kusimamishwa, ambapo uchaguzi huo kuweza kuandaliwa mnamo siku ya tarehe 9 Agosti, kwa kile mwenyekiti wa IEBC Chebukati alisema kwamba uchapishaji wa makaratasi ya wapiga kura ya ugavana yalikuwa na dosari. Kwa hivyo uchaguzi huu utaweza kuandaliwa mnamo siku ya Jumatatu ambayo ni juma lijalo. Leo magavana ambao waliapishwa ni 45 na hapa nchini Kenya sasa kuna furaha kwa sababu wanasema mwaka 2000 na kipindi cha mwaka 2017 kuelekea 2022 tulikuwa tuna magavana watatu, lakini kwa sasa tuko na magavana saba ambao ni wa kike ambao wameweza kuibuka na ushindi. Na katika kaunti ya Nairobi, Bwana Sunday, niweze kuguzia kwa sababu Nairobi inajulikana zaidi kama kitovu cha mikutano ya kimataifa. Tumekuwa na gavana ambaye amekuwa kiongozi wa kaunti hiyo ambaye ni Mheshimiwa Anne Kananu, na pia yule msimamizi wa Nairobi Metropolitan Services Bwana Mohamed Badi, ambao sasa wamesema wameweza kumsifu zaidi Bwana Johnson Sakaja ambaye ameweza kuibuka na ushindi na pia kuchukua hatamu za uongozi, wakisema kwamba wanamwaminia zaidi kwamba ataweza kuongoza na wenyeji wa kaunti ya Nairobi. Na mbali na hayo, Bwana Sunday, uchaguzi kuweza kupewa hatamu za uongozi kwa magavana uliendelea katika kaunti mbalimbali, ambapo magavana hao sasa wameweza kuwapa ahadi tele wa Kenya, wakiahidi kwamba wataweza kuwatumikia vilivyo na pia kuweza kutatua ile suala la umaskini na uchumi pia kuweza kuboresha katika kaunti hizo ambazo magavana wameweza kuapishwa. Bwana Shomari.
Nirudi kwako Dinnah Chahali, pengine Dina, tukigeukia sasa uchaguzi wa Angola ambao umekuwa na mvutano, umekuwa ukifuatiliwa sana kwa karibu kiasi kwamba upinzani unaonekana kama vile una nafasi, lakini vipi UNITA inaonekana pamoja na matumaini makubwa waliokuwa nayo, yanayotangazwa sasa hayaonyeshi hivyo. Labda pengine kwa upande huo Dina, unaonaje na nini ambacho waandishi huko mmekuwa mkifuatilia na kujionea?
Kweli Sunday, kama ulivyosema Angola pia uchaguzi wamefanya, lakini kwa upande wa Angola waandishi wa habari wa Tanzania hawajafuatilia sana. Tulikuwa tunasubiri tu matokeo ya mwisho, ndio kama ulivyosema. Leo nilipokuwa niko njiani nilikuwa nasikiliza kwenye redio kwamba chama tawala kimejitangazia kwamba kinaongoza, lakini hapo wapinzani tena wanatangaza kwamba Kwa hiyo kama kawaida pia ndio tunayojua kwamba waandishi wa habari katika uchaguzi lazima hayo yatatokea. Kwa hiyo na sisi waandishi wa habari wa Tanzania tunasubiri kwa hamu kuona nini kitaendelea nchini Angola, nako tujue kama itakuwa kama Kenya, ingawa sijafuatilia katiba yao inasemaje, lakini tusubiri tuone kwamba nini kitatokea, lakini wote tukitaka kujua tu kwamba uchaguzi utaisha kwa amani na utulivu.
Bila shaka tunatarajia hivyo, lakini inaonekana uchaguzi wa Angola ulivyo tofauti na nchi zingine ni kama vile ulivyo kwa upande wa Tanzania. Chama hichi cha MPLA kimekuwa madarakani kwa muda mrefu sana na hakionekani kama kitaondoka.
Sana sana.
Lakini labda kwako wewe Libert Adede, kwa upande wako pia umekuwa ukifuatilia uchaguzi huu wa Angola, yale ambayo unayaona hivi sasa, serikali bado inaendelea kudhibiti taasisi za umma na ina nafasi kubwa. Rais wao anatangazwa kama pengine atashinda, lakini upinzani pia unasema kwamba la hasha, sisi hatutapokea haya majibu. Sasa tume ya uchaguzi ndio inasema hivi sasa kwamba chama cha MPLA, chama tawala, kinaongoza. Kwa upande huo, pengine mnaona vipi waandishi wa Kenya katika uchaguzi huu?
Na ni kuendelea kufuatilia tu. Ni jambo la kushangaza ama la kufurahisha, la kushangaza haswa kuona kila upande unaovutia kwao unajitangaza kuwa wamepata ushindi. Mambo kama hayo nchini Kenya inakuwa ni vigumu. Wana viongozi kabla ya uchaguzi wanaonywa na kuambiwa kwamba tume ya uchaguzi ndiyo ina mamlaka kusema. Na sasa kilichofanyika Kenya, japo uchaguzi ulikuja ukachukua muda kidogo kwa sababu ya mvutano ulianza kutokea, kulikuwa na mfumo kwamba kura zilipopiga katika vituo vya kupiga kura, kura zilihesabiwa pale pale na zile fomu ambazo zinajulikana kama 34A zikajazwa na kutumwa kwa tume ya uchaguzi ya kitaifa. Sasa hapo na hapo hayo makaratasi yaliwekwa mtandaoni kwamba yeyote yule, hata kama ni wewe Shomari ukiwa Marekani, unaingia kwenye hiyo nafasi ya IEBC, unadondosha yale makaratasi, unajipigia hesabu mwenyewe. Sasa ikiwa utapata umeshinda ama hujashindwa, ni unyamaze na matokeo yako na ungoje tume kutangaza.
Naam, basi kufikia hapo ndio tunakamilisha meza ya waandishi kwa Ijumaa ya leo. Ni washukuru wenzangu kutoka Dar es Salaam Tanzania, mwandishi wetu Dinnah Chahali, na kutoka kule Mombasa Kenya, mwandishi wetu Collins Libert Adede, na vilevile tuliungana na mwandishi Clinton Omwange kutoka Eldoret Kenya. Asanteni sana kushirikiana nasi Ijumaa hii, na watakeni wote usiku mwema kutoka jikuu la Marekani, Washington DC. Jina langu ni Sunday Shomari. Asanteni. Karibu katika